Hello my future husband, yani ni kwa niaba wale wasiosoma na maanisha habari zenu mashabiki zangu mnaofuatilia kipindi hiki cha Udambu Udambu. Leo nimekuja na umbea. Nataka tuanze na umbea kwanza ndo tuendelee na mada, maana umbea huu utanifanya mimi shingo yangu yote nani goita. Jamani, huku Uswahilini kwetu kuna mdada yamemkuta ya kumkuta. Kuna mdada kaamua kujinyonga eti kisa mumewe ametembea na mdada wa kazi. Mimi nimefurahi na nimemtoa akili kwa sababu gani? Kayataka. Unajifanya kuchukua maamuzi ya hasira na kati mambo unayabananga mwenyewe. Huyu mdada huku Uswahilini kwetu hana kazi yote anayofanya, anaitwa Sechelela. Sechelela huku Uswahilini kwetu hana shughuli ya maana kusema anatoka asubuhi anarudi usiku. Kikubwa tu ana nyumba kubwa la kifahari, ana mumewe mzuri mchapakazi, anafanya kazi katika makampuni yao wenzetu waliosoma sana, sio sisi wakaanga vitunguu na mayai hapa. Unaona? Ana watoto wake wawili wanasoma international, maschool bus, yani maisha fulani ambayo yako standard, kujisemea Mwijaku expensive life. Sasa huyu mdada mume wake anavyompenda akaona amletee msichana wa kumsaidia shughuli mbili tatu pale nyumbani. Lakini baada ya kuletewa msichana yule mdada huyu Sechelela sasa maisha akayafanya kama yeye ndo kayapatia kuliko mwanamke mwingine yoyote hapa mjini, kuliko mwanamke mwingine yoyote hapo Uswahilini. Anajiona yeye ndo kaolewa kaletewa msichana wa kazi. Ushamba tena wa maisha. Umetoka zako kijijini upata mwanaume mwenye hela na kuletea msichana wa kazi, ushamba na kujaa tena, unaacha kila kitu na sahau majukumu yako. Sechelela akamfanya yule msichana wake wa kazi kama ndo mke mwenza, kama mke mdogo. Sechelela anataka kila kitu afanyiwe. Sechelela anamtuma yule mdada wa kazi kila kitu. Yaani ninapoongea kila kitu sijui mnanielewa, kasoro unyumba tu. Sasa kilichosababisha kujiua Sechelela alipokuja kusikia msichana wake wa kazi ameenda kwao kujifungua mtoto na huyo mtoto amezaa na mume wake yeye Sechelela. Ina maana mle ndani palikuwa pana mahusiano yanaendelea mpaka Sechelela anaibeba mimba, wameilea mimba mle mle ndani, akamdanganya kwamba ni amuuza mkaa fulani huko barabarani. Mpaka yule binti anaondoka kwao mkoani kwao huko Sumbawanga, anaenda kujifungua. Sasa kipindi yule ameenda kujisikilizia uzazi nyumbani, kujifungua na mtoto, yule baba akamtafutia yeye mwenyewe Sechelela akatafuta msichana mwingine, sikashazoea luxury, katafuta msichana mwingine yeye sasa amemweka ndani kwa sababu yule hayupo tena, kaenda kujifungua, akajua yule tena hatorudi, atakiwa maisha mengine ya kimama mama yafanyaje yaendelee. Akatafuta mwingine kutoka Morogoro, huku na huku, yule wa Morogoro kakaa pale siku mbili tatu. Sechelela na tabia zake zisizokuwa na mwisho zile zile, yule mdada akaibeba mimba nyingine, huyu mwingine kaibeba mimba ya yule yule baba tena wa mle ndani. Yule mdada alipobeba mimba ishaanza kuwa kubwa kubwa, akamdanganya Sechelela kwamba hii mimba ya muuza genge, nakataka kununua nyanya na vitunguu. Mambo yana moto haya, Uswahilini kuna moto huku. Haya muuza genge tunaenda kwenda kununua sijui nyanya, vitunguu na kila kitu. Sechelela hana baya, haina shida, tunaelewa, wameilea mpaka inakaribia kukua sasa. Yule mdada mimba yake ilikuwa inakela, yani ina kisilani, inataka iende kwao mkoani. Sasa kipindi anataka kwenda kwao mkoani, yule mwao mara ya kwanza ambaye alienda Sumbawanga anarudi ana mtoto amefanana na mume wa Sechelela copyright. Yaani watoto wa Sechelela na yule alioletwa mpya huulizi mara mbili. Jamani, mtoto huyu imekuwaje? Yule bibia amekuja ametuna kwa mapana na marefu, kashaota meno ya juu, ameshakuwa mpana kama panzia la leba. Anasema nishakuletea mwanao, sitaki kuwa singomaza. Wakati tunatiana mimba tulikuwa wawili, basi na mtoto tulee tukiwa wawili, simlei peke yangu kijijini. Kwa hiyo ndo nimerudi, nataka nyumba yangu, nataka maisha yangu, tumlee mtoto wetu. Sechelela kwanza alizimia. Anakuja kuamka haamini, anazimia tena. Anakuja kuamka haamini, anazimia. Yaani kila kikurupuka kiangalia ile tukio anazimia tena. Akaambiwa wewe zimia mpaka ufe. Lakini mtoto huyu kafika. Yule baba akamwambia sio huyu tu, hata yule uliyemleta wewe alienda Morogoro akienda kujifungua atakuja hapa kwa sababu yule mtoto pia kule wa kwangu. Akazimia tena. Alivyoamka akaona cha kufia nini, katafuta mkonge uliko, katafuta na mti uliokomaa vizuri, kajining'iniza. Hivi ninavyoongea kuna msiba mtaani kwetu, nautoa kwanza umbea afu ndo nitaenda kuzika. Yaani hapa napika ugali na mayai ile ni shida, afu ndo nitaenda kuzika. Maana kuzika mtu mpuuzi. Kwa nini nasema mpuuzi? Wa tabia hiyo huku mtaani kwetu imekuwa kubwa sana. Wanaume kuwatembea sana mahusiano zao. Kwa sababu gani? Wamama wenye nyumba wanasababisha wenyewe. Unakuta mwanamke ushaletewa mdada wa kazi, wote na kila kitu, dada kamfulie mume wangu suruali, dada Muandalie hiki. Dada wa mama design hiyo, mimi natolea mfano nilouona kwa macho Sechelela. Sechelela inafika hatua ikishakuwa ndo weekend, yule baba kweli ana shughuli za kutoka asubuhi kurudi usiku. Ikishakuwa Jumamosi, Jumapili yuko nyumbani. Yuko weekend. Basi ile siku ambayo mwanaume wake yuko weekend, huyo mwanamke tena anaifunga safari, anaenda kwa Muha kutengeneza kucha. Akitoka hapo anapita kwa Wamasai kutengeneza nywele. Akitoka hapo anapitia mashosti zake walipo, wanaenda kuitafuta baa ilipo iliyochangamka vizuri, wanaupiga mtungi mpaka saa 10 za alfajiri. Anarudi kwake saa 11 alfajiri, yuko bui, akifika anazima. Huyo mwanaume wako umeongea naye saa ngapi? Huyo mwanaume wako umempembejea saa ngapi? Umemjulia hali, umemfulia, umemkata kucha. Hiyo Jumamosi. Tufanye Jumamosi tunafanya usafi wa mwili wako mwanamke kama mwanamke. Tuongelee Jumapili basi, mbebe huyo mumeo, mtoke kanisani, mtoka ibadani, mrudi nyumbani. Lakini nafika hatua mwanaume anaenda ibadani na watoto, we mwanamke ameamka zinamkanda. Mwanaume aende ibadani na watoto na dada wa kazi. Dada wa kazi ajue kwamba baba mwenye nyumba anavaa nguo gani Jumatatu kwenda kazini mpaka Ijumaa, ratiba anayo yeye. Anajua kabisa hizi boxer ninazozifua Jumaa ngapi nimwekee boxer ipi, Jumaa ngapi nimwekee boxer ipi. Mwanamke huo muda yeye hana. Ikishakuwa siku za kawaida basi toka mfulie mwanaume wako. Ndo kwanza akiamka, badala ya kuwasha moto akampikia hata maji, akamwandalia hata maji ya kuoga ya moto, mwanaume anaenda kuwasha data. Anaangalia kimetrend nini kwenye Instagram, kimetrend nini kwenye TikTok. Hivi hayo maisha unategemea yule mwanaume ana makosa gani kutembea na wale wasichana wa kazi? Angali mwanamke hajitambui, anafanya mwenyewe mambo kama hayo. Hata ningekuwa mimi ndo usigeli nilivyokuwa na tabia mbaya, tabia yangu mimi anatembea. Siwezi mimi nikawa kila wakati mimi nafua boxer za mumeo, mimi mwenda azimu. Je, azinshawishi. Unafua fua uchafu chafu wa mumeo, alafu wewe nikakukunjie, nikupigie pasi, nikufanyie kila kitu. Hasa wanawake wenye tabia ya kuita hiyo dada yanawakuta sana huku Uswahilini kwetu. Inafika hatua mwanaume anaumwa, anayejua hizo habari dada wa kazi. Inafika hatua mtoto anaumwa, inabidi baba mwenye nyumba ampe hela dada wa kazi apeleke mtoto hospitali. Mama mwenye nyumba hiyo habari hana. Lile gari anawapa vibenteni, wanaomtengenezea matairi kumjazia giazi ya oili ndo mabwana zake. Zile pesa anazopewa na mumewe za matumizi ya nyumbani, yeye huo muda hana. Anaenda kuzihonga, anaenda kuonyesha ufahari kwa mashosti zake. Basi mwanamke wa hivyo, vikoba, michezo, vitu vyote havimuishi. Si hela anayo na kazi ya kufanya hana. Lakini unakuta sio kwamba kazi ya kufanya huna, huko ni kujiendekeza. Mwanamke kama mwanamke unakuwa unajiendekeza, haiwezekani mwanaume wako ratiba yake anaijua dada wa kazi. Sasa hizi wameamua kuwakomoa huku Uswahilini kwetu, wanachokifanya wao, huyo wewe unaniletea nisaidie mimi vya kunifanyia ndo ninatembea naye. Kwa hiyo akamkuta shoga yangu Sechelela, hivyo tuna msiba. Hapa nakaanga ugali na mayai, nikitoka hapo tukazike, tukamzike mwana kulitafuta mwana kulipata, kwa Kiingereza mwana kuligeti mwana kulifind. Sasa mtu kayataka mwenyewe unamfanyaje? Ndio unakuta alafu sasa kuna tabia nyingine wale wazee wa dada, kumepambazuka ni asubuhi. Mwanaume wako hajatoka kitandani, ni weekend. Hajatoka kitandani. Unamwambia dada kapige deki chumbani kwangu. Mume hajatoka kitandani, yuko chumbani. Unamtuma dada wa kazi akapige deki chumbani kwako. Kama tunavyojua mwanaume lijali akiamka asubuhi anakuwaje? Alafu yule anakwenda anainama mama. Moja mbili, moja mbili, anapiga deki hapo. Moja, si katumwa? Kosa lake liko wapi? Chochote kitakachotokea pale unataka kumlaumu nani wa kumlaumu na wakati umemtuma mwenyewe? Kwa hiyo sasa jamani, wadada ambao, wamama ambao mmewekewa mahusigeli, jaribuni kuwa na stamina. Jueni majukumu yako na majukumu ya dada wa kazi. Ni vitu ambavyo haviingiliani. Hata kama uko busy kiasi gani, vya mume wako vya mume wako tu. Havifanyi mtu mwingine, akifanya mtu mwingine kuna mengi yanatokea. Wengine wanakuja wachawi. Wadada wengine wa kazi wanakuja wachawi. Anamloga mumeo, sio kwamba mumeo mwingine labda anataka zile mambo, ila anakuta dada wa kazi amemloga. Yeye ndo anajua nyuzi za boxer, anajua nyuzi za kila kitu, anajua kusafisha viatu, anamwekea tu dawa dawa fulani. Baba watu anajikuta anafanya jambo ambalo hakulikusudia, lakini tatizo linakuwa nini? Chanzo mwanamke. Jamani, mayai yangu yameiva kama mnavyoyaona haya.
Enjoy. Lakini unakuta nini chanzo? Mwanamke, baba watu anakuwa hana michezo michafu, ila mwanamke wake anamshawishi. Hebu kwa leo tuishie hapo na waimazishi jogoo la kike kutoka Uswahilini. Karibuni ugali na mayai. Kipindi kimesha, ninapika mboga. Mimi mchoyo, kabila langu mimi tuna asili ya uchoyo. Kwa hapa sitaki nimalizie kupika, msije mkaja kweli mkaja kula bure. Jogoo la kike kutoka Uswahilini, Tete Mishuzi double T double E, mtoto wa mjini. Wapendeni na kuwajali wanaume zenu. Mausubiri atadili nao mpaka mkono.